Shalom, shalom, amani iwe nanyi. Siku ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 katika kanisa la FPCT Handeni Mlima wa Maono, Vision Choir imekuwa na matukio mbalimbali. Moja ni kufanya huduma yenye utukufu wa Mungu kanisani na watu walibarikiwa sana. Lakini jambo kubwa la pili, kumefanyika ubatizo mkubwa wa vijana hawa, baadhi ambao wameamua kukata shauri na kumwamini na kumkubali na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Kijana?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Kijana, samahani, jina lako nani?
Kwa majina yangu naitwa Joshua Samsoni Steven Mgoe.
Okay, umebatizwa
Nimebatizwa
kwa maji mengi au kwa maji mafupi?
kwa maji mengi.
Kwa maji mengi.
Yeah.
Tukisema neno kubatiza tunamaanisha nini?
Kubatizwa, hili swala naweza kulizungumzia kiroho zaidi, kiimani. Tunaamini katika ubatizo wa maji mengi kwamba
Ya, kwa kweli siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri sana, tukio la muhimu sana la ubatizo, na tumebatiza vijana wengi waliokubali kuokoka, kumpa Yesu maisha yao na kukubali ubatizo. Na kama kanisa tumefurahi sana kuona kanisa linaendelea kuongezeka, Yesu anaendelea kuokoa watu wake. Tumefurahi sana sana. Ya, tuendelee kufanya kazi ya Mungu, tuendelee kuhubiri na watu wengine wapate kuokoka, ili tufanye kazi ya Bwana vizuri. Na Mungu anapenda hiki kitu, kuhubiri Injili, na watu wanapohubiriwa wanakubali kubatizwa, hapo ndio nasema wanatimiza haki yote. Ukweli binafsi ninamshukuru Mungu sana sana. Amen.
Unasikia furaha gani vijana wako wakiwa wanafanya huduma wakiwa hawajabatizwa?
Ukweli sisikii furaha kwa sababu kijana anafanya huduma alafu hajabatizwa, na Yesu amesema kwamba atakaye amini na kubatizwa atakuwa ameokoka, na hapo ndio anafanya huduma vizuri, kwa sababu amekubali kuokoka, lakini baada ya hapo anakubali pia na ubatizo. Ndio anatangazia ulimwengu kwamba mimi sasa ni mfuasi wa Kristo Yesu. Huwa anajisikia vizuri sana kama kijana anakubali ubatizo, lakini kama kijana anafanya huduma hajabatizwa, naona bado ana mapungufu makubwa sana. Mimi kama mchungaji sijisikii vizuri.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina.
Katika ubatizo wa maji mengi tunaamini kuzaliwa upya, mtu anazaliwa mara ya pili tena kiroho. Yes.
Kuna madhara gani unapofanya huduma madhabahuni ukiwa hujabatizwa?
Kwanza nilizungumzie hili swala. Wako watu wengi, especially mimi binafsi nilianza huduma nikiwa bado sijabatizwa. Sasa mara nyingi huwa inatokea kwa watu ambao wameikulia neema, aidha watoto wa wachungaji, watoto wa wazee wa makanisa. Unakuta ni watu ambao amezaliwa twende kanisani, kwa sasa anakulia ile neema ya wazazi kuokoka. Nafikiri kuna madhara yapo wa kufanya huduma bila kubatizwa. Kuna namna Roho Mtakatifu utamkosa katika kuisaidia huduma yako kufika mahali, yes, ama kumtangaza Mungu kwa mahali pale kupitia usaidizi wa Roho Mtakatifu.
Kaeni hapo mpige picha pamoja. Kwa idadi yenu mnaobatizwa.
Kwako na kimbi, oh, ni wewe, ni wewe utosha, mwovu maisha yangu.
Kwa Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mfalme mkuu, binti huyu amekubali kubatizwa na kutimiza haki yote. Naomba Bwana umbarikie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umtunze Bwana, afanyike baraka ndani ya kanisa na katika jamii yote, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Ngome nyingine sina na
Haleluya. Haya, nani bado?
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Umebatizwa? Unaimba? Kwaya gani? Sauti ya ngapi? Asante, Mungu akubariki kwa kutimiza haki yote. Karibu sana kwenye huduma.
Mwenye msalaba. Mimi nikupende, nikupende Mwokozi, sasa sasa na milele. Msalaba, msalaba wa Yesu na usi
Mwokozi wa maisha yako. Na mimi nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba mwema, mfalme mkuu, asante kwa ajili ya binti huyu aliyekubali kubatizwa.
Yesu unipendaye,
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Yasmina. Umebatizwa? Umejisikiaje kubatizwa?
Angalia kamera.
Unaimba? Sauti ya ngapi? Kwaya gani? Hongera sana kwa kubatizwa.
hami oh, ya kwamba ulizibeba dhambi zangu zote. Msalaba, msalaba wa Yesu na usifu sana Yesu nilinde,
Flora, kwa kukiri kwako Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyewe kwa kinywa chake akakubali.
linde daima mwenye
Watoto, acheni woga.
Mission Choir. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Valencia Kiwele.
Unaimba?
Eh, kwanza Vision
Sauti ya ngapi? Kwaya gani? Umejisikiaje kubatizwa?
kaa vizuri.
Umetimiza haki yote. Mungu akubariki.
ilifika kwangu, ilifika kwangu. Msalaba, msalaba, msalaba wa Yesu
Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba wa neema, mfalme mkuu, namwombea binti baraka zako, ukambariki kwa baraka zote.
nifahamishe, nifahamishe
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Cynthia Festo.
Umejisikiaje kubatizwa?
Najihisi amani.
Unaimba?
Ndiyo.
Sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Kwaya gani?
Vision Choir.
Kwa umefurahi kutimiza haki yote.
Ndiyo.
Hongera sana, ubarikiwe.
Asante.
cha Golgotha chenye kusafi. Oh, msalaba, msalaba wa Yesu na usi Yesu.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, asante kwa neema yako. Naomba Bwana umbariki huyu binti, Roho wako Mtakatifu aje ndani yake na juu yake.
Kwa ajili ya utumishi mwema. Umbariki Bwana katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Elsa Mwimbiaji.
Umejisikiaje kuokoka?
Najisikia vizuri.
Unaimba?
Ndio.
Sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Kwaya gani?
Vision Kwaya.
Hongera sana kwa kutimiza haki yote.
Amina.
Barikiwa sana.
Amina.
Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, mwana wa Mungu, Mwokozi wa ya umila, sifa, sifa kwa Yesu.
Furaha kwa kukiri kwako kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na Bwana ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Namba 255. Yesu. Namba 255, nyimbo za wokovu. Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lako nani?
Naitwa Furaha Robert Shayo.
Umejisikiaje kubatizwa?
Vizuri.
Umetimiza haki yote.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Sasa Vision lazima hiyo title iwepo hapo, usisahau. Basi hayo inatosha.
Hawa vijana mnaowaona mbele yenu wametimiza haki yao ya msingi ya kubatizwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024.
Angalia kamera.
Hawa ni vijana hao wote ni wahudumu wa Vision Choir, wote wanaimba sauti ya kwanza. Mungu awabariki sana kwa huduma, kwa kitu ambacho mmekifanya leo. Hii ni furaha kubwa mbinguni. Amen. Bwana Yesu.